Muda sasa, Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini ilitoa tahadhari kuhusu mvua kubwa katika baadhi ya maeneo yetu Tanzania. Sasa tunapata taarifa na tumejionea athari zinazoendelea kuripotiwa au kutolewa taarifa kutokana na mvua hizo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ikiwemo vifo, lakini pia kuharibika kwa miundombinu na kukatika kwa mawasiliano katika maeneo mbalimbali. Sasa nitumie fursa hii kwanza kutoa pole kwa wananchi walioathirika na mvua hizi, na niombe sote tuwakumbuke kwa sala, maombi na matoleo au majitoleo, ili tuwasaidie na wenyewe waweze kuishi vyema. Kwa upande wetu serikali tayari tumewaelekeza mawaziri wanaoshughulika na sekta mbalimbali kama ujenzi, afya, sekta za maji, sekta ya umeme, kuwa saa zote wakae kwa tahadhari na wachukue hatua za haraka pale matatizo yanapotokea. Kwa upande wa serikali tumekaa vyema, na yanapotokea tunakwenda lile la haraka tunalifanya haraka, la kusubiri tunatafuta njia mbadala ili tuende vizuri. Nimeelekeza mamlaka zote kuwa kwenye hali kama nilivyosema ya tahadhari na utayari, lakini jeshi la uokoaji nimewaambia wajipange kwa misaada ya haraka. Ndugu zangu, pamoja na serikali kuwa tayari, ninaloomba ni kwamba kwa miaka mingi tumekuwa tukisemea wananchi kuto kujenga maeneo hatarishi. Pamoja na wito huo, bado watu wengi wamejenga huko Tegeta Tegeta, huko pembezoni mwa mto kwenye maeneo hatarishi. Lakini tumekuwa tukizungumzia masuala ya kubadilika kwa tabia nchi, kubadilika kwa hali ya hewa, kubadilika kwa mazingira. Tabia ya hali ya hewa ya nchi imebadilika. Kwa hiyo tunawataka wananchi wawe na hadhari. Wale wanaohisi wako kwenye maeneo ya hatari waondoke, wasogee juu, ili haya mambo yakitokea, kwa sababu hatuwezi kudhibiti kiwango cha mvua inayonyesha, hatuwezi kudhibiti. Na katika miji, angalau huko vijijini, tumeanza sasa kuchimba mabwawa ya kuhifadhi maji. Tumeweza kutengeneza catchment area, maeneo ambayo yatadaka maji na kupeleka kwenye mabwawa mbalimbali kwa mifugo, kwa kilimo, lakini kwa umeme. Sasa katika maeneo ya mji hayo hayawezi kufanyika. Niombe sana wananchi tuchukue tahadhari na kuliepusha taifa na misiba mikubwa au hatari kubwa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Nilihisi leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wananchi, wananitizama, taifa linanitizama, nilizungumze hili. Walio maeneo ya hatari waondoke, kwa sababu kuna maafa, lakini kuna yale ambayo kwa kiasi fulani sisi wenyewe tunayachangia. Kwa hiyo niombe sana wananchi wasikilize yale serikali tunayosema.
Nukta TV,